Ambao na tabia ya ujasusi ilianzia hapo, ambao walikuwa wanatumia kina Delila kufuta kanisa kila kizazi. Sasa hilo agano ndio linaanuliwa leo bwana. Nasema hilo agano limeanuliwa leo kwa damu ya Mungu wetu, kwa sababu hakuna mwingine ambaye angeweza kuanua agano hili bila MUNGU BABA mwenyewe na bila kufika hapo pa mduara ambao umeunga. Jambo hili lilimpata hata Daudi alipomwoa nani?
Mtoto wa Sauli.
Anaitwa nani? Wasome wa vitabu, anaitwa nani?
Mikali.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba sisi tumepata upendeleo, sisi wa majira ya saba tumepata upendeleo. Mungu mwenyewe Baba yuko juu ya nchi, ameanua haya maagano yaliyokuwa yanaharibu kanisa majira zote. Kwa hiyo nataka umshangilie Mungu kabisa kwa jambo hili kubwa. Nakumbuka mimi huwa nakumbuka mhubiri mmoja wa Kimarekani aliyekuwa na matawi katika mataifa 120. Alikuwa anaitwa Jimmy Swaggart. Nimeambiwa hata aliposikia sauti ya kizazi hiki ilisikika Kigoma. Nimeambiwa alipita hapo kaenda mpaka Kigoma kutoka Amerika kutafuta sauti hiyo. Nimeambiwa. Lakini na yeye kilichompata kilikuwa hiki hiki. Kilikuwa hiki hiki. Alikuja binti moja kuokoka, akakaa nyuma mwezi wa kwanza, mwezi wa pili kaa katikati, mwezi wa tatu akaa mbele, mwezi wa nne akaanza kusafisha madhabahu, mwezi wa tano akaanza kubeba begi la mchungaji, mwezi wa sita akaanza kukaa kwenye kiti cha mama mchungaji, mwezi wa saba basi akawa dereva. Na nakumbuka kwenye television ilionekana vitabu vya yule James Swaggart vikitupwa kwenye Atlantic Ocean kila, kwa sababu alikuwa na makanisa Amerika, Ulaya, Afrika. Mimi niliwahi kuona moja hata Zambia mwaka 95. Kwa hiyo hili lilikuwa ni agano kubwa sana ambalo lingeua kanisa majira zote. Nilisubiri majira hii mduara uunge. Ufurahi Bwana. Mduara umeunga. Tumepona. Waamuzi 16 kuanzia 4 na kuendelea. Kwa hiyo kulikuwa na maagano ambayo yalikuwa hayawezekani mpaka tufike hapa tulipofika. Sawa, eh? Katika Samuel wa kwanza 2, Samuel wa kwanza 2, Samuel wa kwanza 2 kuanzia 11 ukiunganisha na Samuel wa kwanza 8. Samuel wa kwanza 2, nasema kuanzia ngapi? Moja na kuendelea kuunganisha Samuel wa kwanza 8 kuanzia 2 na kuendelea. Agano la kuharibu watoto wa watumishi wote wa Mungu. Sasa Mungu analianua mwenyewe asubuhi ya leo. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani nyama ilipokuwa katika Meno matatu mkononi mwake, naye hutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, "Tolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyosokotwa." Ukienda katika Samueli wa kwanza 8 kwanza mstari wa pili anasema, na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abiya. Walikuwa waamuzi katika Beersheba, ila wanawe hawakwenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Kwa hiyo ukiangalia watoto wa watumishi wa Mungu wote, nitumie lugha hiyo, walilaaniwa kuanzia pale. Watoto wa makuhani wote kuanzia pale walilaaniwa, na kulikuwepo na agano hilo lilokuwa linaendelea, waganga wakilitumia, wachawi wakilitumia, wasoma dua mbaya wakilitumia. Sasa leo Mungu amelianua moja kwa moja, na kila kufika hapo tulipofika lilikuwa haliwezekani. Shika neno. Sasa nikisema makuhani na wewe ni kuhani, leo muitiki sawa sawa. Nikisema ni kuhani na wewe ni kuhani. Kwa hiyo watoto wa watumishi wa Mungu wote walikuwa wamelaaniwa. Kuanzia leo hiyo laana imeanuliwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tena Mungu Baba mwenyewe ndiye aliyechukia akafanyaje? Akawalaani kwamba watakuwa wanaomba mkate, ingawaje kuna watoto wa Daudi waliambiwa hawataomba nini? Mkate, lakini kulikuwepo na neno hilo. Sasa leo ndio watoto wa makuhani leo baraka zimemiminika kuanzia sasa hivi. Wewe watoto wako wapokee baraka kuanzia leo sasa, maana hiyo laana ambayo Mungu aliiweka akiwa amechukia, ameianua yeye mwenyewe. Sawa eh? Na sherehe, kama una sherehe ukafanya leo. Umenipata mpaka hapo? Haya, kitu kingine ambacho mimi nilikuwa nadhani mtatoa sadaka ya kujenga madhabahu nyewe wote leo hapa, sio mchezo hiyo, sio mchezo. Hakuna mchungaji ambaye watoto wake walikuwa hawajalaaniwa, wala hakuna mtume au nabii ambaye watoto wake walikuwa hawajalaaniwa, wala hakuna kuhani ambaye watoto wake walikuwa hawajalaaniwa. Ukitaka kujua ninachokwambia, nenda Ulaya uangalie, utaelewa. Kwa hiyo leo Mungu ameanua kabisa hiyo. Namalizia katika Wafalme wa Kwanza 21 ambayo nimekuwa nikiisoma mara kwa mara. Wafalme wa Kwanza 21 nianzie 19 kwa sababu ya muda. Akamwambia ukisema, akamwambia umeua utamalaki, nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Nabothi, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Sasa hapo kulikuwepo na agano ambalo lilikuwa linasababisha watakatifu na wenye haki kunyang'anywa vitu vyao na wasiweze kujitetea. Sawa, mnanielewa? Walikuwa wananyang'anywa vitu vyao na walikuwa hawawezi kujitetea, Lakini kuanzia sasa hivi agano la wewe kunyang'anywa vitu vyako wakati ni vya halali leo limeanuliwa moja kwa moja na Mungu Baba mwenyewe. Sawa eh? Kwa hiyo ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa ajili ya thamani ya mduara wa Mungu Baba ambao umeunga.
Imekuwa.
Eh?
Imekuwa.
Basi wote kwa pamoja tunatoa sadaka tuliyokuwa tumekusudia kutoa leo, kwa sababu kila kitu kibaya ambacho kilikuwa kinatokana na neno ambacho waovu walikuwa wanatumia hakiwezekani kukupata tena, kwa sababu uko katikati ya mduara wa nani? Wa Mungu Baba. Yes, wote msimame toe sadaka tuliyokuwa tumekusudia kutoa leo. Tulikuwa tumejaa shukrani kubwa kwa sababu ya maagano haya na mengine ambayo sikutamka, ambayo Mungu amefanyaje? Ameanua. Hapa nilikuwa nakupa picha ya thamani ya mduara huu, kwamba kulikuwepo na mistari ambayo ilikuwa inatumiwa na waovu kinyume na ufalme wa Mungu, haiwezi kutumika tena. Ndio maana yake. Nataka kwanza uje ukiwa unamshukuru Mungu. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Ni Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Utukuzwe, ubarikiwe, himidiwe, usujudiwe kwa ajili ya wema wako. Tunakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Baba, niseme nini kama sio kubariki kwa ajili ya rehema zako na upendo wako umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Asubuhi leo tunakushangilia kwa ajili ya maagano yote haya ambayo umeyavunja vunja na kuyaanua maagano mabaya yaliyokuwa yametesa kanisa kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Naomba wimbo mzuri. Ilikuwa haiwezekani kumwondoa nyoka bila kufika kwenye mduara wa Mungu Baba kuunga. Maana kuanzia kule juu, kwa sababu nyoka, tunapozungumza nyoka sio yule unayekutana naye porini. Nyoka ni nafsi. Eh? Yaani yuko humo humo, lakini huwezi kujua kama nini, kama nyoka. Kwenye kitabu humo humo. Sasa Mungu alikuwa hana namna ya kuchomoa mpaka tufike wapi? Hapo. Shika hela. Unaelewa eh? Yaani ilikuwa haiwezekani, lakini sasa kuanzia kule juu mlimani mpaka leo nyoka kakatwa katwa moja kwa moja. Moja kwa moja. Moja kwa moja. Moja kwa moja. Kwa hiyo basi nataka tuinue majira na nyakati za bustani ya Eden bila mti wa ujuzi wa mema
na mabaya.
Sasa wewe mkulima, nenda ulime. Viwavi hakuna tena, tunutu hakuna tena, sawa? Wadudu sijui nzige, haiwezekani tena. Ndio maana yake, kwa sababu maagano haya ndio yalikuwa yanasababisha. Wewe mchimba madini nenda, kwa sababu ulikuwa ukipiga baruti usifikiri unakosa madini, yanakuja ile yanaenda kwa jirani kwa sababu ya haya. Sasa haiwezekani yaende kwa jirani tena, na madini yatakuja kwako. Kachimbe kabisa, hakuna mstawi tena. Wewe mfanya kazi, ulikuwa unafanya kazi kwa nguvu zako zote, lakini anayepata mshahara mkubwa ni mwingine. Sasa haitokei tena. Ndio maana ya mduara. Kwa hiyo ni wakati wa kula mema ya nchi. Unanielewa? Hiyo ndio maana yake. Tunaona dunia wanavyopiga kelele.
Kufurahisha dunia?
Mekuwa.
Ndio maana hawanipendi.